Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, ni kukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza dondozi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia ataka uchaguzi salama, polisi kuwezeshwa, aagiza hatua kwa wanaovunja sheria, atoa maelekezo ujenzi vituo vya polisi kata, aionyesha vidole trafiki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Azidi kuimarisha mahakama mambo ya nje, ateua majaji 24 wa mahakama kuu rufaa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kampuni yaonya wanaodai imepewa ekari milioni 6. Habari katika ukurasa wa 3. Mchengerwa Bashungwa silaha Mavunde waanza kwa kishindo. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. DC mwenyekiti halmashauri matatani tuhuma za maadili. Habari katika ukurasa wa 18. TanTrade ya saini mikataba ya trilioni 18. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Jukwaa la mifumo ya chakula Afrika laanza. Habari katika ukurasa wa 7. Shahidi wakili wavutana magari ya bilionea Msuya. Habari katika ukurasa wa 18. EWURA yafunga vituo vilivyoficha mafuta. Habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika toleo maalum jukwaa la mifumo ya chakula Afrika linapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo siku hii ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia anataka simamieni haki. Ni maagizo ya Rais Samia kwa jeshi la polisi kuhusu chaguzi zijazo, awapiga vijembe kulea vitambi, akiri rushwa bado tatizo barabarani, kutazama upya kikokotoo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ndoa ya majonzi, siri ya Fadina kuangua kilio mahakamani. Habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika mifumo yatajwa teua tengua vigogo nchini. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Maumivu ya mafuta EWURA, maumivu ya mafuta EWURA yawashushia rungu wanaoficha. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika TanTrade yafuatilia utekelezaji mikataba. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Zanzibar, sintofahamu vipimo vya kupima virusi vya ukimwi vikiadimika. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumanne leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ACT yaunga mkono uwekezaji bandari, yasema inataka nchi ifaidike na uchumi wa jiografia, yahimiza huduma za bandari ziingize mapato, yatoa ushauri makubaliano na DP. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lissu kuburutwa mahakamani, habari katika ukurasa wa 4. Samia apongezwa kwa kuanzisha mfumo wa ufuatiliaji tathmini ya habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. REA kuzalisha umeme wa maji kilowati 360 Makete, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika Dr. Biteko apokewa bungeni kwa kishindo, habari katika ukurasa wa 4. TanTrade yakusanya asilimia 76 ya mapato, habari katika ukurasa wa 3. Waandamana Niger kutaka Ufaransa iondoe wanajeshi wake, habari katika ukurasa wa 19. Makala jinsi utakavyoweza kugundua mtoto mwenye mtindio wa ubongo, habari katika ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele upatikanaji wa mafuta vituo vifungiwa, kashfa kuyaficha, habari katika ukurasa wa 17. Mwanasiasa mkubwa aingia matatani kuburuzwa kortini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wadau waainisha utajiri utakaobaki nchini Tanzania, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika vitambi vya polisi vya mshtua Samia, ahadharisha lijalo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika spika atoa neno waliotemwa waziri, habari katika ukurasa wa pili. ACT Wazalendo yataka ubia wazawa DP World, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika kesi ya mauaji dada wa bilionea Msuya, mjadala mkali kizimbani, Uhalali umiliki magari ya bilionea Msuya, habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo, Simba kugeuza Dynamo daraja la Al Ahly, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tutazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni agizo la Rais Samia kwa IGP. Alitaka jeshi la polisi kuchukua hatua kali kwa watu, vikundi vyovyote vinavyovunja sheria. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika spika amwahidi ushirikiano naibu waziri mkuu, Tanzania kuanika fursa za kilimo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. EWURA ya kunjua makucha. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika maeneo ya ujenzi wa viwanda kulindwa Zanzibar. Serikali yafanya tathmini ya mafunzo kuwawezesha vijana. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Waziri Kitila agusia faida uwekezaji sekta ya elimu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Jicho letu sasa ni katika gazeti Jamhuri lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siri uteuzi mawaziri. Dr. Biteko atajwa ndiye Panado ya kanda ya Ziwa. Uteuzi wa Mnyeti anayeshtakiwa waumiza vichwa. Rais Samia aonyesha kuendelea na pangua pangua. Jelisla atajwa kubebwa na debe lake kwa bandari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mkutano wa AGRF kuinufaisha Tanzania, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. TANROADS kila kitu kinawezekana, habari katika ukurasa wa 11. Gazeti hili limeandika Mantra inayochimba uranium kitanzini ni kampuni kutoka Urusi inayofanya shughuli zake na mtumbo. Waliokuwa wafanyakazi wadai kukosa nguvu za kiume, ngozi kubabuka. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Jamhuri limeandika STAMICO yavunja rekodi ya mapato, habari ni katika ukurasa wa pili. Rais Samia alipa deni la kihistoria PSSSF, habari ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, polisi simamieni haki wakati wa uchaguzi, ahidi kupitia upya kikokotoo kwa wastaafu, habari katika ukurasa wa 4. TanTrade yatangaza kiama cha matapeli misafara ya biashara, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lissu hatarini kushtakiwa kwa kusema uongo, habari katika ukurasa wa 3. Samia amiminiwa pongezi ruzuku ya mbolea Njombe, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bilioni 12 kukarabati uwanja wa ndege Moshi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi apongeza TIRA kuhamasisha ukataji bima, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Dr. Biteko afunika bunge kwa shangwe, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Harune ahimiza uwajibikaji, uadilifu, watendaji wakfu DPP, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Erdogan Putin kukutana Moscow, habari katika ukurasa wa 9. Chuo cha DMI chapiga hodi Pemba kufundisha usalama wa bahari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika tutaendelea kuviwezesha vyombo vya ulinzi, Dr. Samia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Tutazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wizara mpya majembe kazini, wizara ya uchukuzi. Baada ya kuwasili wizarani, Profesa Mbarawa asisitiza ushirikiano na taasisi zilizo chini ya uchukuzi na usimamizi madhubuti na wenye tija kwenye miradi inayoendelea. Wizara ya Ujenzi, Waziri Bashungwa apokelewa Wizara ya Ujenzi, amewataka watendaji kuwa waadilifu, kuongeza ubunifu na kuishi msimamo wa zero tolerance ya rushwa kwenye usimamizi wa miradi. Habari katika ukurasa wa pili. Rais Samia ahimiza matumizi ya TEHAMA kwa jeshi la polisi. Habari katika ukurasa wa pili. TanTrade kukusanya mapato ya shilingi bilioni 40. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili.
Mchengerwa aonya watendaji wabadhilifu mamlaka za serikali za mitaa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Kairuki waziri mali asili na utalii ataka ushirikiano katika utendaji kazi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga siku hii ya leo. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni biashara ya mafuta mchezo mchafu. Wafanyabiashara wa mafuta washtukiwa kwa kuhujumu wakilenga kupata faida kubwa. Kwa miezi minne mfululizo wanadaiwa kuficha mafuta kila zinapokaribia wiki chache kabla ya EWURA kutangaza bei elekezi. Wapo wanaonunua kwenye maghala Dar es Salaam na kujichelewesha njiani kuyafikisha maeneo kama Moshi kwa hadi siku 8 barabarani, umbali unaoweza kutumia si zaidi ya saa 15. Mamlaka zinapofuatilia katika maghala, taarifa zinaonyesha mafuta yamepakiwa kwenda mkoa fulani, lakini vituoni hakuna mafuta. Ukifuatilia unaarifiwa gari zilizobeba mafuta hazijafika. Wengine wanayaficha kwenye visima binafsi vya siri kusubiri bei kupanda. EWURA yatoa makucha yafungia vituo vinavyofanya uhuni, yatangaza msimamo mkali. Habari katika ukurasa wa 4. Mchengerwa asisitiza uwajibikaji TAMISEMI. Habari katika ukurasa wa 4. Rais Samia mtusha zigo IGP Wambura, ataka kukaza buti kuwachukulia hatua askari wanaovunja maadili ya polisi, kuwachukulia hatua wavunjaji wa sheria za nchi. Habari katika ukurasa wa 4. Mtangazaji Ganga na Arungu watoa tuzo Sauzi. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika TanTrade yampongeza Rais Dr. Samia kufungua masoko ya biashara kimataifa. Habari katika ukurasa wa 5. Uongo wa Lissu mtokea Pwani. Kampuni ya kiutalii Mwiba yatangaza kumshtaki kwa kutoa taarifa za uongo. Habari katika ukurasa za 8 za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Gazeti hili linatupa fursa kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Ni mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kwa michezo na burudani. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga hii dakika ya 80 toa timu. Gamondi aeleza mikakati yake ilivyo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mechi ijayo ni El Merreikh vs Yanga, mchezo utapigwa Septemba 15. Gazeti hili limeandika Robertinho afichua siri Simba Sports Club, Manula anza na Waarabu, rekodi zaibeba kwa Al Ahly. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mechi ijayo ni Power Dynamo vs Simba, mchezo utapigwa Septemba 16. Hisia zangu na Edo Kumwembe, kikosi cha mpa jeuri bosi Simba Sports Club. Habari katika ukurasa wa 3. Kitayosce yaanza kuchonga. Pondamali aipa ushindi Taifa Stars. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Crop Salah wala sina pressure. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Arteta amtuliza Havertz. Habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika AFCON Alhamisi ni Algeria vs Tanzania, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. Lakini pia ninalo gazeti Sport Extra Jumanne leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Maxi apigwa stop Yanga, Mayele ampa neno, Robertinho aipa kiburi Simba Sports Club, aweka mtegoni Al Ahly da. Ni Simba vs Al Ahly, mchezo unapigwa Oktoba 20 mwaka 2023. Simba Sports Club tunatoboa CAF, Job avunja rekodi yake Yanga Sports Club, Sancho nimegeuzwa mbuzi wa kafara United. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Nyanzenda Bupandwa watambiana Shigongo Cup. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra siku hii leo. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani kwenye kurasa zake za nyuma. Gazeti Habari Leo limeandika Gamondi afurahia kucheza Rwanda, Robertinho awaza makundi CAF, Singida Fountain Gate yasaka makali da, Madenge bingwa tena Ndondo Cup. Habari katika ukurasa wa 23. Cranes yaifuata Niger Kibabe. Habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo kwenye ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa nyuma limeandika Maxi ashtua mavitu ya Gamondi kwa El Merreikh, aionya makundi wakunwa kupelekwa uwanja wa Pele Rwanda, huku habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Simba kuigeuza Power Dynamo daraja la Al Ahly, Habari katika ukurasa wa 23. Ramos arejea tena Sevilla, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe michezo na burudani kwenye ukurasa wake wa nyuma. Gazeti Majira kwenye ukurasa wake wa nyuma limeandika wachezaji Taifa Stars wampa mzuka Amrouche, wako tayari kuikabili Algeria. Mashabiki Simba wajaza mabasi kuifuata Dynamo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Majira. Gazeti Jamvi la Habari limeandika ukubwa wa Simba umeshafahamika likufuatia kujumuishwa katika timu 8 bora ASL. Mwamba Skudu ampa nguvu Gamondi, habari katika ukurasa wa 20. Mohamed Salah awekewa milioni 200, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Mazuri ya tamasha la Wasafi Festival, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kwa michezo na burudani. Lakini pia ninalo gazeti wa Machinga Sport lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Skudu aanza mazoezi Yanga baada ya kurejea kutoka kwao Simba Sports Club, tutawafundisha adabu Al Ahly. Lakini pia gazeti hili limeandika Waziri Ndumbaro akabidhiwa ofisi Wizara ya Michezo Dodoma, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.